Kaunti ya Marsabit imetajwa kuwa ya nne nchini katika viwango vya juu vya vifo vya kina mama wakati wa kujifungua kila mwaka, kulingana na mshirikishi wa Baraza la Kitaifa kuhusu idadi ya watu kanda ya kaskazini mashariki mwa Kenya, Beatrice Okundi. Wanawake wajawazito pia wanapoteza maisha yao kutokana na matatizo yanayoweza kuepukika. Mary Mwoki na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa mshirikishi wa Baraza la Kitaifa la Idadi ya Watu na Maendeleo Beatrice Okundi, idadi kubwa ya jamii za kaskazini mashariki hawafiki hospitalini kupata matibabu wanapougua. Okundi amewarai viongozi wa eneo hilo kuelimisha umma ili kupunguza vifo vinavyoweza kuepukika. Mwenyekiti wa afya katika bunge ya kaunti ya Marsabit Susan Gagithele amewarai wahudumu wa afya kutembelea wenyeji nyumbani kwao na kuwapa huduma za afya.
Either the women are having the children when they're too young, or they're having the children too close together, so that this child does not even have a chance to be able to be healthy and the woman also to be able to recover. For Marsabit County, out of, if we say 10 women who are delivering, only about 2 of them maybe would be able to go to the health facility.
Ni muhimu sana hawa wamama waelezwe kwa sababu hawajui ni umuhimu, ni kwa nini wanaambiwa wajifungie hospitali. Tunajua ya kwamba hata saizi tuko na watoto wengi ambao wamepoteza wamama sababu ya kujifungua.
Mkurugenzi wa masuala ya afya Adan Kochi amesema licha ya changamoto hiyo kuwepo miaka iliyopita, mabadiliko kadha yametekelezwa katika idara ya afya jimboni ikiwemo wodi za kina mama kujifungua na ongezeko la vifaa vya matibabu.
Maternities are lacking. The maternities have been built. Equipments, maternity equipments have been distributed through support of Red Cross, through support of UNFPA, through support of UNICEF, to all facilities, dispensary, health centers, and level 4 facilities.
Afisa huyo ameanzisha kampeni za kuwarai kina mama wajawazito kufika kwenye vituo vya afya wakati wa kujifungua unapowadia. Mary Mwoki, KTN News.